Kwa Uingereza unapomtaja mtu kama William Shakespeare, utakuwa umemtaja mtu ambaye ana heshima kubwa sana kwenye lugha ya Kiingereza, na ni kwa sababu tu alitendea haki kazi ya sanaa na akaandika riwaya, mashairi pamoja na tamthilia kwa lugha fasaha kabisa ya Kiingereza, na misamiati mingi sana ambayo ameitumia kwenye vitabu vyake mbalimbali ndio ambayo inatumika kwenye lugha ya Kiingereza. Unaweza ukamuita baba wa lugha ya Kiingereza William Shakespeare. Mpaka leo hii ukifika Uingereza anaenziwa vizuri sana, na lipo kaburi maalum kabisa ambalo wageni wakifika wakitaka kwenda kutembelea huko wanaenda wanamtembelea William Shakespeare. Lakini hiyo haitoshi, ukitembea kwenye mitandao ya kijamii utakutana na topiki nyingi sana zinazozungumzia kuhusiana na jina hili la William Shakespeare. Wapi ametoka, umeona bana, amefanya nini, umeona bana, vitu vingi sana kuhusiana na yeye, biography zile kuhusiana na maisha yake zinazungumzwa. Sasa unaweza ukajiuliza mtu wa miaka ya 1500 huko, lakini mpaka leo hii bado anatajwa, anaelezewa, anazungumzwa. Umeona bana, wapo watu ambao wanaandika kazi zake, wapo watu ambao kazi zake wamezitengeneza movie, film na vitu kama hivyo. Unapoizungumzia Romeo na Juliet, ni moja ya kazi ambazo zina umaarufu mkubwa sana katika karne zote, na ni moja ya visa ambavyo vinatajwa kama ni moja ya visa vizuri sana vya kimapenzi ambavyo mpaka leo hii bado vinaendelea kuishi kwenye vichwa vya watu. Sasa unaweza ukajiuliza mtu huyu alikuwa ni mtu wa namna gani? Ni mwandishi tu kama wewe, alikuwa na uwezo wa kutunga kama wewe, aidha ni mashairi, riwaya ama tamthilia, alikuwa na uwezo kama wewe. Lakini kwa nini yeye anaenziwa? Kwa nini yeye ana heshima kubwa sana na pengine heshima hiyo wewe unaweza usiipate? Ni kwa sababu tu ya vitu kadhaa ambavyo vilimtofautisha na watu wengine. Kwanza kabisa ni kujua kipaji chako. Kipaji chako ukishakijua, kama wewe ni mtunzi ama ni mwandishi, fahamu kwamba haitoshi. Inatakiwa ujiulize kwamba ndiyo nimeshajua, lakini natakiwa niandike nini? Sio kila kitu cha kuandika bro. Kwa mfano mimi ni mwandishi na miaka yote ya kugundua kipaji changu, bahati nzuri mimi nilijua kipaji changu nikiwa mdogo sana, tangu nikiwa shule. Na miaka yote ya kujua kipaji changu nilikuwa naandika mihemko, yani naweza nikaweka kwa lugha hiyo, na naandika hisia zaidi, siandiki kitu ambacho pengine ilikuwa ni dhamira halisi ya kupewa kipaji cha uandishi. Umeona bana? Ndio maana utakuta watu wengi mpaka leo bado marafiki zangu kadhaa wananitumia message, bana niandikie message moja hivi, nimekorofishana shemeji yako. Umeona? Uandishi ninaotumia mimi ni kwa ajili ya kuandika vitu tu, yani vidogo vidogo ambavyo pengine vinaweza ikawa havina msaada wowote ule kwa jamii yako. Lakini umepewa hicho kipaji cha uandishi kwa sababu maalum, na hiyo sababu ni ipi? Inabidi uitafute na uifanyie kazi. Sasa leo tutasaidiana kwenye Sizi Podcast, na pia unaweza ukaniambia uligundua kipaji chako miaka gani na ulifanya nini katika kuisaidia jamii yako. Challenge ya kwanza kabisa ya kujiuliza ni kwamba kama duniani inaondoka pesa, yani pesa hakuna kabisa, yani haitumiki tuseme, nitumie lugha hii kwamba pesa haitumiki tena. Zinarudi zile zama za kubadilishana vitu. Yani wewe una kitu unampa mtu ili akupe kitu ambacho wewe huna. Sijui kama umenielewa. Zinarudi zama hizo. Wewe utatoa nini kama mwandishi? Jibu litakuja kwa haraka haraka kwa sababu tayari nishajiuliza mimi hili swali, nikagundua kwamba nahitajika nitoe maarifa kwa watu. Sasa hayo maarifa unayapata wapi? Ndio kuna baadhi ya vitu vya msingi sana ambavyo waandishi wengi wanabidi wavijue. Hasa sisi waandishi wachanga ambao tunaibukia kwenye hii taaluma, ni kwamba tunatakiwa tujue kwamba tunatakiwa tuwe na maarifa ya ziada ili maandishi yetu yawe na thamani kwa wale ambao tunawapelekea. Kwa hiyo hebu jiulize kwamba unataka kuandika kuhusiana na kitu gani, na hicho kitu je, mawazo yako peke yake yanatosha ama unahitaji mawazo ya watu wengine? Watafute na uwaulize ili upate elimu ya kutosha uweze kuwaandikia watu. Huwezi jua hilo andiko lako litafika miaka mingapi na litawasaidia wakina nani. Hilo ni swala la msingi sana la kujiuliza kwamba unachokiandika kina thamani. Mtu anaweza akabadilishana na wewe kukupa kitu alichonacho, wewe ukampa kitu ulichonacho na asilalamike na akajivunia, akajifeel proud kwamba nimepata kitu cha thamani. Hilo ni swala la msingi sana. Na makosa mengi ambayo waandishi tumekuwa tukiyafanya ni pale ambapo tunakamata kalamu Ikiwa tunawaza kwamba nitatoa hichi kitabu, nitapeleka sokoni, kitauzwa, nitapata hela yangu. Basi hela ndo kitu ambacho tunakifikiria. Ndiyo, kama waandishi, kwa sababu sisi ni watu tu kama watu wengine, hatuli hewa sisi, wala hatunywi maji tu tukaishi. Tunahitajika tule chakula, mavazi na vitu vyote vya muhimu ambavyo vinahitaji pesa. Tunahitaji pesa ndiyo, lakini kabla pesa haijakufikia, jiulize kwanza, kazi yako inalipa kukupa wewe pesa? Mtu anaweza kukupa kitu ambacho huna, ambacho ni pesa, kwa kumpa wewe hiyo thamani ya hicho kitu ambacho umekitengeneza? Hilo ndo swala la msingi sana. Ukijiuliza hivyo utakuwa umetendea haki. William Shakespeare ana miaka mingi, karne nyingi sana zimepita, mpaka leo hii bado tunamtaja, umeona, kama vielelezo. Huko ni mbali sana. Hapa Tanzania kuna shule inaitwa Shaban Robert, si ndivyo eh? Lakini hili ni jina la mtunzi. Wengi wanamfahamu kama baba wa Kiswahili. Miaka ya 1920 ndo alizaliwa huyu mzee, na akaishi na akatendea haki kalamu yake. Vitabu kama Kusadikika, Kufikirika, Adili na Nduguze ni vitabu ambavyo tumevisoma shule ya sekondari huko. Kazi zake zimeendelea kuelimisha vizazi ambavyo pengine yeye hakuviona, ni vitukuu na vining'ina vya kwake ndo vimekuja kufaidika na kazi zake. Wewe kazi yako kama mwandishi, je, itafika huko? Ina thamani ya kumwelimisha mtoto akajitambua, akaijua hadhi yake, akajua maadili yake, tamaduni zake? Hivi ndo vitu vya kujiuliza unapokuwa unaandika. Badala ya kuwaza tu jinsi gani ambavyo utafanikiwa na maandiko yako, waza namna gani ambavyo utaisaidia pia jamii yako. Wataalamu wa uchumi wanasema ili utajirike, jiulize unaweza ukatatua tatizo gani ambalo lipo kwenye jamii yako. Tatizo gani ambalo unaweza ukalitatua ambalo lipo kwenye jamii yako. Na ukifanikiwa kulitatua hilo tatizo, basi pesa itakuja. Jamii yetu kwa sasa inakumbwa na mambo mengi sana. Kuna matatizo ya afya ya akili, kuna matatizo ya umaskini, kuna matatizo mengi sana. Ukatili unafanyika, umeelewa eh? Hakuna tena kudumu kwenye ndoa. Maudhui ni mengi sana ambayo tukiyafanya kama dhamira kwenye kazi zetu itakuwa ni chachu ya maendeleo, ni chachu ya mtu kusoma. Waandishi tusikumbatie ile dhana ya kwamba eti watu hawapendi kusoma. Hapana, umemwandikia kitu ambacho akikisoma kitamfaidisha, ama unamlazimisha tu asome hisia zako tu? Ndio swala ambalo inabidi kama waandishi tujiulize, na tukishajiuliza hilo swali tutafahamu kwamba jamii yetu inahitaji nini. Asikwambie mtu ambaye amechoshwa na umaskini, ukimwandikia kitabu ambacho kinazungumzia namna gani ya kujikwamua kutoka kwenye hali hiyo, halafu ukamwambia kuna umuhimu wa wewe kusoma hichi kitabu ili uondokane na hiyo adha ya umaskini, hawezi kukataa kusoma, ni lazima atachukua hicho kitabu ukimpa sababu za yeye kusoma. Mtu ambaye anakabiliwa na matatizo ya afya, kitabu kikawa kinahusu namna gani ya kujiondoa kwenye adha hiyo, hawezi kuacha kusoma, ni lazima atasoma ili kujikwamua huko. Sasa nitakwambia wapi upate idea ya kuandika vitu vyako. Kwa mfano, kama wewe ni mpenzi wa riwaya, kuna hadithi nyingi sana tulikuwa tunasimuliwa hapo kale na wazazi wetu na babu bibi zetu. Unaweza ukazifanya kama ni moja ya kazi zako kwa kuziboresha na kuzifanya ziwe katika usasa zaidi. Ni moja ya sehemu ambayo unaweza ukapata idea ya kuandika. Umeelewa? Na hii sio njia mpya. William Shakespeare alikuwa anatumia sana simulizi za Waitalia wa zamani na anazigeuza. Hata hiyo Juliet na Romeo ni moja ya kazi yake ambayo ni simulizi za kale sana za Kiitalia ambazo yeye alizichukua akaziboresha. Na kazi zake nyingi tu William Shakespeare alikuwa anazitohoa kutoka kwenye visa vya kale na yeye anaviboresha na kuvifanya viwe bora zaidi. Kwa hiyo hata wewe haujawekwa kwenye chumba chenye mipaka ya kwamba uandike tu hivyo hivyo unavyovijua. Hapana, unaweza ukachukua kazi za kale sana ukaziweka katika maudhui ya sasa na zikawa na manufaa mazuri sana kwa wasomaji wako. Hiyo itakuwa ni njia nzuri zaidi ya kuboresha kazi zako, lakini kufika mbali zaidi kama mwandishi.
Sis Podcast itakuwa inakujia kila wiki kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali ya kiuandishi. Nami nitakuwa nikikuletea manguli wa uandishi mbalimbali, simulizi zao, wapi wametoka, lakini pia njia gani ambazo wamepita. Tutafika huko kwenye namna gani nzuri ya kuuza kazi zetu kama waandishi, lakini pia kupata njia ambayo ni sahihi zaidi ya kutunza kazi zetu ili zifikie vizazi vyote vinavyokuja. Kitabu cha kwanza ambacho nimekitoa kipo sokoni ni Mungu Mamangu, na changamoto yake kabla sijatoa kitabu na vitu kama hivyo. Vyote ni vitu ambavyo tutakuwa tukiendelea kuvijadili hapa hapa. Karibu sana kwenye Sis Media na Sis Podcast itakuwa inakujia hapa hapa. Mimi naitwa Marizongo. Usikose tena episode inayofuata ya Sis Podcast. Bye bye.